DJ Moz DFM Digital, tuko live maeneo ya Nkuhungu La Petrona Lounge. Tumekuja kwenye uzinduzi wa video mpya ya mwanangu Nitho ambaye niko naye hapa. Inakuwaje mwanangu?
Da, kama kawa.
Shwari.
Da, Mungu anasaidia.
Kwanza mwanangu, hongera kwa hatua kubwa ambayo umeifanya. Najua ulikuwa kwenye stage moja, umeenda kwenye stage nyingine inaonyesha ukuaje. Niambie kwanza ukimya ambao ulikuwa nao muda mrefu, shida ilikuwa ni nini?
Swala la ukimya wanakwambiaga kila mtu akiwa yupo kimya ni mipango.
Yeah.
Umeona? Najua kuna mambo mengi, nikawa na mambo mengi ambayo nikawa nasolve mimi mwenyewe binafsi, nikawa napambana nayo. Nikawa nimepumzika kidogo kwenye swala la muziki, but now tumerudi tena.
Yeah.
Umeona bwana? Ndio hivyo kama wanavyosema kimya kingi kina mshindo.
Yeah. Okay.
Tumerudi hivi kivingine, tumekuja na mshindo huu hapa.
Sasa kwenye kumbukumbu zangu ulikuwa hauna ngoma na msanii tuseme mkubwa kidogo, sio?
Naam.
Nataka kuja collab na Belle9, ilikuwaje?
Bere kwanza ni bro ambaye tuna ukaribu sana. Umeona, na ni moja ya msanii ambaye ni favorite artist kwangu.
Yeah.
Umeona bana.
Yeah.
Swala la kuwa na kupata collab na yeye halikuwa jambo gumu kidogo, kwa sababu kulikuwa kuna Bro Hunter, kuna watu wengi ambao wametokea Motown ambao walifanya katikati tukawa tuna ukaribu zaidi. Umeona, kwa hiyo alikuchukua wakati mgumu, alikuwa lina wakati mgumu sana kufanya naye collab, ilikuwa tu jambo fulani tu hivi, kwa sababu ni bro ambaye huwa ana brace sana, hana noma.
Aha. Sasa kingine ambacho nataka kujua, baada ya kutoa Sina Spare ndio ngoma ambayo ilikuwa watu wengi tulifahamu. Na wewe ukarudi tena Dodoma. Watu walisema kwamba kurudi kwako Dodoma kulikurudisha nyuma. Wewe unaongeleaje hilo swala?
Kiukweli hapana kwangu, kwa sababu kitu pekee ukiangalia watu pekee ambao walisupport, walifanya Sina Spare ikawa kubwa.
Yeah.
Yes, ni watu wengi ikiwemo watu wa Dodoma, kwa sababu wao wa Dodoma ndio walifanya ikawa chimbuko la ile ngoma kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo sasa nikasema kuja Dodoma watu walifanya mimi nimerudi nyuma. Hapana, hakuna kitu kama hicho, sio kweli.
Yeah. Umekuwa unatoa nyimbo baada ya tuseme mara nyingi tuseme labda miezi 6, yani huwa unakaa kimya muda mrefu. Kwa hiyo ukitoka ngoma ya leo utakuwa ni mwendelezo wa back to back ama tutapumzika tena mpaka mwakani?
Kikubwa tamko lishatoka.
Ehe.
Umeona, kwa hiyo hatutokaa kama zamani, kwa sababu tumerudi upya na tutafanya tu ni ngoma baada ya ngoma, watu wakae tu mkao wa kula kwa sababu ya kusikiliza mangoma makali.
Mpango wa EP album.
Vyote vipo vinakuja. Cha msingi tu tukae, kwa sababu mangoma yapo ndani, mangoma ya kutosha. Kwa hiyo na uwezo nikaamka hata kesho nikasema naachia albamu, na uwezo nikasema kesho naachia EP. Ni vitu vyote ambavyo vinawezekana. Kikubwa tuombe Mungu atupe uzima tu, tumalizane na hili la kwanza, alafu tuone mengine yapi ambayo yanafuata.
Okay, neno la mwisho kwa washikaji ambao wanaangalia sasa hivi.
Neno la mwisho kikubwa, watu waingie YouTube, waende wakasubscribe, wakaangalie ngoma lishatoka, lipo mtandaoni. Cha msingi wa enjoy muziki mzuri.
Au sio?
Naam.
Asante sana mwanangu.
Da, shukrani sana.
Poa poa.
Asante.